Of course tupo hapa kidogo kuja kuangalia FC Barcelona, matatizo ambayo yakikumba, tunafahamu kabisa kwamba wana shida kubwa sana hasa kwa masuala ya kiuchumi, lakini pia ndani ya kiwanja wana shida sana, na mimi nafahamu kabisa au mimi ninachofahamu Barcelona amekuwa akisumbuliwa sana na Barcelona yao wenyewe ya 2008 mpaka 2012. Moja Barcelona bora kabisa, bora kabisa za kutokea katika ulimwengu wa soka ni Barcelona 2008 mpaka 2012. Of course baada ya kuondoka Guardiola pale, amefika kocha wengi sana pale, wakina Marcelino Vilanova, Valverde, wamepita pale akina Ronald Koeman, wakina Setien, of course mpaka sasa wanachukua jana nao Xavi Hernández Maestro, lakini still bado wameshindwa kufanya vizuri hasa barani Ulaya. Of course nafahamu kabisa kwamba 2008 mpaka 2012 walikuwa ni timu ambayo kimsingi asilimia kubwa ya timu ile ilikuwa imetoka La Masia, na La Masia of course kama usifahamu ni Academy ya FC Barcelona ambayo ni moja academy bora kabisa barani Ulaya na duniani kwa jumla, ambayo imetoa wachezaji wengi sana wakubwa duniani. Of course ilikuwa na watu wengi sana kama kwenye midfield hapo kuna Xavi Hernández Maestro, kuna Andres Iniesta pamoja na Sergio Busquets. Wote hao walikuwa kutoka La Masia. Lakini pia kule mbele walikuwa na watu wengi sana, lakini main man alikuwa ni Messi, mmoja wa wachezaji bora kabisa kwa kutokea duniani. Lakini baada ya pale pia hata nyuma walikuwa na watu wengi sana wakiongozwa na Carlos Puyol kamanda, ambaye toka hapo ameondoka pale Barcelona mpaka leo Barcelona hawajawahi tena kumpata beki kama Carlos Puyol. Of course baada ya hapo imekuwa kiendelea kuhangaika sana kukumbuka Barcelona 2008 mpaka mwaka 2012, kitu ambacho kimsingi ni ngumu sana kuweza kutokea. Kwa sababu gani? Kwa sababu nafahamu kabisa kwamba of course nafahamu kabisa kwamba baada ya kuja Guardiola alifanya akawa amemtoa pale Toure na kumuuza Busquets kwenye kikosi cha kwanza, na baada ya pale akafanya vizuri sana hata kwenye timu ya taifa ya Hispania. Kwa hiyo baada pale muda ukawa umeisha, unajua kabisa soka ni jambo la muda, muda ukifika basi ondoka, na wachezaji wengine wanakuwa wanaendeleza gurudumu, so akawa ameondoka. So baada ya pale imekuwa ni ngumu sana sana kupata generation kama ile. Kwa sababu gani? Kwa sababu kama nilivyosema hapo awali, wachezaji wengi sana pale kipindi kile walikuwa wametoka La Masia na walikuwa wanafahamiana vizuri sana. So kama sasa wanaokota okota, mara wameokota Uholanzi, mara wameokota sijui wapi, wameokota wapi, kiasi kwamba ni ngumu tena kuweza kufanya vizuri. Kwa hiyo sasa hivi wanahangaika kumtafuta kocha ambaye atakuja kulisi mikoba ya Xavi Hernández Maestro kuanzia msimu ujao mwaka 2024 na 25. Binafsi naamini bado ni ngumu kwa wao kuweza kufanya vizuri, kwa sababu wakikumbuka Barcelona yao ile miaka 4 8 mpaka 2012, basi hawezi tena kufanya vizuri. Kwa sababu gani? Kama nilivyosema hapo awali, wachezaji wengi walikuwa wametoka La Masia, wanafahamiana vizuri sana, walikuwa na moja timu bora kabisa duniani, Lionel Messi la Pulga. Kwa mpaka sasa wanahangaika na wataendelea kuhangaika, pengine tena kuweza kupata generation kama ile ni baada ya miaka 40, 50, pengine mpaka miaka ijayo, kwa sababu ni ngumu sana kupata generation kama ile wakati mmoja, hasa kwenye timu moja ambao wote walikuwa wametoka kwenye academy.